أنا حسين كعبة السيوف.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Sallallahu alayka ya Habib Allah. Sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib. Sallallahu alayka ya Maulati ya Fatimatu az-Zahra ya Sayyidata Nisa'il Alamin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum, bal amina man laja ilaykum. Laitana sayyidi ya Aba Abdillah al-Husayn kunna ma'ak fanafuza fawzan azima. Udtu ghariban bitilka ad-diyari ara safqati lam ta'ud rabiha kama aada muslimu baina al-ida ghariban wa kabadaha janiha. Rasulu Husainin wa ni'ma ar-rasul ilayhim min al-itrati as-saliha. Masiku ya Karbala yanasonga mbele, masiku ya Ashura yanasogea, masiku ya msiba mzito katika historia wa kufutwa kizazi cha Mtume Muhammad, masiku hayo yanakaribia. Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam katika kuutengeneza msafara wa Karbala anamtuma mtoto wa ammi yake Muslim bin Aqil kama wakili wake, kama mwakilishi wake katika ardhi ya Iraki. Mshairi anasema, nimemtembelea Muslim bin Aqil, nimemzuru Muslim bin Aqil, lakini Muslim bin Aqil niliyemzuru, niliyemtembelea, alikuwa ni gharib, alikuwa ni mgeni katika majumba hayo, si mwenyeji katika ardhi ya Iraki. Sikufanikiwa baada ya kumtembelea Muslim na kumuona katika mazingira aliyokuwa nayo. Muslim aliyekuwa mjumbe wa Hussein, aliyepokelewa kwa kishindo, aliyepokelewa kwa vigelegele, leo Muslim amekuwa ni mgeni, hajui pa kuelekea, hajui ende wapi. Lakini ni nani aliyetumwa Kufa akatelekezwa? Ni Rasulu Hussein, ni mjumbe wa al-Imamu al-Hussein. Na sidhani kama kuna sharaf, kama kuna daraja kubwa kama mtu kuwa mjumbe wa al-Imamu al-Hussein. Faqad bay'u raghbatan minhum faya bi'sa lilbay'ati al-kashiha. Muslim bin Aqil alipofika Iraki, watu wa Iraki walimpa bai'a, wakichukua kiapo cha utii kwa al-Imam al-Hussein kupitia yeye.
Lakini muda sio mrefu watu wa Iraki walibadilika kutoka watu wa kumsaidia Hussein kwenda kwenye watu wa kumtelekeza Hussein na kumtelekeza Muslim bin Aqil. Faqad bay'u raghbatan minhum faya bi'sa lilbay'ati alqashiha laqad khadhalu wa qad aslamu. Walimtelekeza wakamwacha abakie kwenye mikono ya maadui. Fayabna Aqilin fadatka nufusu li'idhami raziyatika alfadiha. Ewe Muslim bin Aqil, ewe mjumbe wa Hussein, tunatamani sisi tungekuwepo Kufa tukakulinda, tukahakikisha unabakia salama mpaka Hussein atakapokuja kuonana na wewe katika ardhi ya Kufa. Tuko tayari, tulikuwa tukulinde na balaa kubwa na msiba mzito uliokukumba. Linabki laha idhaba alqulubi fama qadru admu'ina almaliha liannaka lam turwa min shurbati thanayaka fiha ghadat taiha. Tunayo haki ya kumlilia Muslim bin Aqil. Kutelekezwa alikotelekezwa Muslim bin Aqil, tunayo haki ya kumlilia. Machozi yetu yakitoka kwa ajili ya Muslim yana thamani gani kwa tendo alilolifanya Muslim kwa ajili ya Ahlul Bait, kwa ajili ya al-Imam al-Hussein? Tuna haki ya kumlilia Muslim. Muslim ambaye alipopewa maji ya kunywa ayanywe, anaipeleka gilasi, baadhi ya riwaya zinasema meno yalianza kumdondoka, akaona hii ni ishara ya kwamba mimi ninaelekea kwenye mauti, sina haki ya kuyanywa haya maji. Akayamwaga maji. Ramauka min alqasri idh awthaquk fama salimat fika min jariha qutilta walam tabkika albakiyatu ama laka fil misri min naiha. Muslim alichukuliwa akapandishwa juu ya nyumba ya ghorofa, akakatwa shingo, mwili wake ukatupwa chini. Lakini si hivyo tu, bali mwili wake uliburuzwa, ameuawa. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kumlilia. Akauawa, mwili ukaburutwa ndani ya ardhi ya Kufa, hakuwa na mtu wa kumlilia wala kumnusuru. Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam, baada ya kuwa barua za watu wa Kufa zimekuwa ni nyingi, baada ya barua za Waislamu kuwa nyingi, na baada ya kuona kwamba ni wajibu wake wa kisheria kwenda Kufa, ni taklifu yake ya kisheria, Al-Imamu Al-Husaini alitoka kuelekea Kufa. Lakini kabla ya hapo, watu wa Kufa walikusanyika nyumbani kwa bwana mmoja anayeitwa Sulaiman ibn Surd Al-Khuzai, wakazungumzia habari ya kufa Muawiya, kwamba Muawiya amekufa, sasa lazima tuhakikishe tunaye kiongozi wa kutusimamia. Suleiman ibn Surdi akatoa khutba, akaelezea kifo cha Muawiya Na akahimiza kuandikwa barua kwa ajili ya kuja al-Imam al-Hussein. Zikaandikwa barua na watu wa Kufa. Miongoni mwa barua hizo zinasema: Bismillahir Rahmanir Rahim, lilhusayn ibn Ali min Sulaiman bin Surd wal Musayyab bin Najbah wa Rifa'a bin Shidad al-Bujali wa Habib bin Mudahir wa shi'atihi al-mu'minin wal muslimina min ahli al-Kufa, salamun alayk fa inna nahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu, amma ba'd, falhamdulillahi alladhi qasama aduwaka al-jabbar al-anid. Hizi zote ni barua pamoja na majina ya watu. Barua hizi zinaelekezwa kwa al-Imam al-Hussein. Barua nyingine iliandikwa ila al-Husayn ibn Ali min shi'atihi al-mu'minina wal-muslimin, min shi'atihi al-mu'minina wal-muslimin, kwenda kwa Husayn ibn Ali kutoka kwa mashia wake waumini na Waislamu. Amma ba'd fahayya halla fa inna an-nasa yantadhirunaka, njoo watu wanakusubiria. Angalia hizi barua zinavyosema, walioandika min shi'atihi almu'minina walmuslimin, shia wake waumini na Waislamu. Naomba niendelee hapa, nitapaweka wazi kidogo kwa sababu ya tuhuma kubwa inayozungumzwa na maneno mengi kwamba waliomuua Husaini walikuwa ni mashia. Kwa hiyo kwa nini leo mashia wanakusanyika kuzungumza habari ya Husaini? Zikaandikwa barua nyingine, barua zikawa nyingi. Al-Imamu al-Husain akaona ni wajibu wake wa kisheria kutoka kwenda katika ardhi ya Karbala. Laula huduru al-hadir wa qiyamu al-hujjati biwujudi an-nasir wama akhadha Allahu ala al-ulama alla yuqarru ala kidhati dhalim wala saghbi madhlum la alqaitu hablaha ala gharibiha wala saqaitu akhiraha bikasi awwaliha wala alfaitum dunyakum hadhi wala alfaitum dunyakum hadhi azhada indi min itfati anz. Haya ni maneno ya Ali. Khulasa ya maneno ya Ali alipotakiwa kupewa bai'a baada ya kifo cha khalifa watatu Uthman ibn Affan, Ali anaeleza ya kwamba imefika kipindi wadhifa wangu wa kisheria lazima nisimame, taklifu yangu ya kisheria lazima nitoke. Al-Imamu al-Husaini hakutoka kwa sababu ya barua zimekuwa ni nyingi, hakutoka kwa sababu watu wa Kufa wanamtaka. La, Al-Imamu al-Husaini ametoka kwa sababu wadhifa wake wa kisheria, wajibu wake wa kisheria lazima atoke. Al-Imamu al-Husain akawaandikia watu wa Kufa ya kwamba anawatumia mtu anayemwamini na mtu katika watu wake na mtu katika wanafamilia yake. Muslim bin Aqil akasafiri usiku na mchana mpaka akafika Kufa. Alipofika Kufa Iraki, wakampa bai'a, wakamwambia utayari wao wa kumnusuru Hussein 18,000, watu 18,000. Lakini si hivyo tu, akawa Muslim bin Aqil ndiyo imamu anayewaswalisha watu wa Kufa.
Jamaa yake ilikuwa inakusanya watu 18,000, na walipopata ujumbe wa al-Imamu al-Husayn, akina Habibu ibn Madhahir, akina Said ibn Abdullah al-Hanafi, walikusanyikana wakaisoma vizuri, wakausoma vizuri ujumbe wa Hussein, na Muslim akakinaika ya kwamba kwa maneno haya Hussein anao watu wa kumsaidia. Hapo akaandika barua kuipeleka Kufa Iraki kumtaka Hussein aje. Akaandika maneno yafuatayo Muslim bin Aqil: amma ba'd fa inna ar-ra'ida la yakdhibu ahla faqad bay'ani min ahli al-Kufa 18,000 fa'ajjil al-iqbala hina ya'tika kitabi wassalam. Muslim bin Aqil akamwandikia kaka yake Hussein, anamwambia amma ba'd, mtumwa siku zote hawezi kumuongopea kiongozi wake. Hapa nilipokufa wamekukubali wewe kuwa kiongozi wao, uje watu 18,000. Haraka njoo ukipata barua yangu hii. Maji hakuondoka, akabakia amesimama pale mlangoni. Faqalat ya hadha alam tashrab alma, ewe kiumbe, si umeshapata maji? Wewe ulikuwa unahitajia maji ya kunywa, si umeshakunywa? Faqala bala, ndiyo. Qalat idhan idhhab ila ahlika wa ashiratik, nenda kwenye familia yako, nenda nyumbani kwako, nenda kwenu, we huna familia, huna watoto. Fasakata Muslim. Muslim bin Aqil alipoambiwa maneno yale akanyamaza. Faqalat ya subhanallah, ma julusik wa anta rajulun gharib ala babi dari imra'atin ghariba. Subhanallah, wewe ni mwanamume, ni mgeni, huna haki, una haki kweli ya kusimama nyumbani kwangu mbele za mwanamke mtu mzima kama mimi? Umebakia mlangoni, wewe umeshakunywa maji, ondoka uende zako kwako. Fasakata Muslim, Muslimu akanyamaza. Falamma nadharat ilayhi wa lamasat fihi athara tadayyun, mwanamke akamwangalia Muslimu akapata kwamba ana athari, ana uso wa uchamungu, ana madhari ya uwalini walii wa Mungu. Akamwambia la uhillu laka aljulusa ala babi dari, ni haramu kukaa mlangoni kwangu, sikuruhusu kubakia hapa. Fawathaba qaiman ala qadamaihi, Muslimu akasimama haraka. Aliposimama akamwambia amata Allah, ewe kijakazi cha Mungu, laisa li fi misrakum hadha ahlun wala ashira, mimi katika mji huu sina ndugu, sina familia, wala sina mtu yoyote, mimi niko peke yangu. Bibi yule akamuuliza, waman ant, sasa wewe ni nani? Muslimu akajibu akasema, ana Muslim bin Aqil, mimi ni Muslim bin Aqil. Ghadara bi ahlu masrikum hadha, watu wa mji huu wamentelekeza. Qalat anta Muslim ammuka amiri lmuminin, wewe ni Muslim, ami yako ni amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib. Faqala bala amata Allah, ndiyo.
Akamwambia, hal laki an tudifani sawada hadhihi llaila, unaweza kunikaribisha nyumbani kwako huu usiku, asubuhi nikaondoka zangu? Faqalat udkhul ila dakhili ddar, ingia ndani ya nyumba haraka. Thumma aradat alayhi alasha, Tawa akapika chakula cha usiku, akamkaribisha Muslim bin Aqil, akampa chakula ale. Faaba an yaakul, Muslim bin Aqil akakataa kula chakula. Waqada lailatahu bilibada, usiku ule wote akawa Muslim bin Aqil kazi yake ni kufanya ibada, kazi yake ni kuswali, kazi yake ni kusoma Quran, kazi yake ni kusoma dhikri. Wa qubaila alfajri malakathu aina, kabla ya alfajiri akalala kidogo. Alipolala usingizini, raa ammahu amira almu'minina fil manam, akamuona baba yake mdogo Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib anamwambia, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu Aqil aliyemzaa Muslim na Abu Talib aliyemzaa Ali ibn Abi Talib, hawa wote ni ndugu moja. Yabna akhi, anamwambia ewe mtoto wa ndugu yangu, innaka sairun ilaina an qarib, muda si mrefu wewe utakuja kwetu. Usingizini anamuona Ali, anamwambia muda si mrefu wewe tena hutoishi duniani. Falamma sabaha sabah, akaamka asubuhi, amekaa amemaliza kuswali, anasikia waqaa hawafiri lkhuyul, anasikia sauti mishindo ya farasi imezunguka nyumba. Mama yule akamfuata Muslim, akampata Muslim yatadarrau lilqital, anajiandaa kwa ajili ya vita na mapambano. Faqalat wa asafa awatuqtalu fi dari, huzni iliyoje mtu kama wewe uwawe nyumbani kwangu. Wa khajlati min ammika amiri lmuminin, Ali nitakwenda kumwambia vipi siku ya Kiyama? Wa hal yuriduna ghairi, Muslim anamwambia kwani wanataka mwingine? Hawa wananikusudia mimi kuniua. La alaik na wilini saifi, naomba unipe upanga wangu. Faqtahamu alayhi dar, wakaivamia nyumba. Fa akhadha yuqatiluhum Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib akaanza kupambana nao, akapigana hata akhrajahum min ad-dar, mpaka akawatoa nyumbani. Wa hadha wa tawa khalfahu tushajji'u, la ilaha illa Allah. Wakati Muslim anapigana, bibi huyu yuko nyuma ya Muslim, anampa nguvu, anampa maanawiyat. Alipowatoa nje, Muslim akatoka na upanga wake. Fa akhadha yuqatiluhum fi shawari'i al-Kufa, akawa anapigana nao barabarani. Hatta annahum sa'adu ila sutuh, mpaka wakapanda juu ya majumba, wakawa wanamtupia vimwenje vya moto na wanamtupia mishare wakiwa wako juu, kwa sababu ya ushujaa aliyokuwa nao. Lakini pamoja na hayo yote hawakuweza. Hafaru lahu hufra, wakamchimbia shimo, waghatauha, wakalifukia. Thumma marru baina yadai fakarra khalfahum wa idha bihi yasqutu fi tilka alhafira fajtama'u alayhi wantaza'u sayfahu minh fadami'at aina Muslim. Wakamchimbia shimo, wakajaribu kumshambulia kila upande. Muslimu akaanguka kwenye lile shimo kwa sababu hakulitambua. Alipoanguka Wakamnyang'anya silaha aliyokuwa nayo. Muslimu akawa analia. Wakamuuliza, bwana mmoja akamwambia, inna alladhi yatlubu mithla alladhi tatlubu la yabki idha nazala bihi ma nazala bik. Mtu anayefanya jambo hili ambalo unalifanya wewe, unatafuta shahada kupata kifo kitakatifu, hali akikumbwa ni jambo kama hili. Angalia majibu haya. Muslim bin Aqil akamwambia, wallah ma li nafsi bakit walakin bakitu li ahli almuqbilin li Husaini wa ali Husain. Kinachonliza si mimi kwamba ninalia kwa sababu nitakufa, la, kinachonliza nimemwandikia barua Hussein, nimemwandikia barua Hussein na jamaa zake kwamba waje, watu wako vizuri huku. Hicho ndicho kinachonliza. Akhadhu Muslim ila qasri al-imara, wakamchukua Muslimu mpaka ikulu. Alipofika ikulu, wa baada muhawaratin, alipofika ikulu Ubaidillah bin Ziyad akaanza kumtukana baba yake Muslim na akamtukana na ami yake Muslim, Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. Muslim hakunyamaza kimya, akajibu. Ubaidillah bin Ziyad akakasirika, akampiga fimbo aliyokuwa ameikamata, akamjeruhi kwenye pua yake. Muslim akaona kando kando maji ya kunywa mazuri, akaomba. Wakakhtalifiana, baadhi wakasema mpeni maji, wengine wakasema msimpe mpaka afe na kiu. Lakini walipompa maji yale, alipoyapeleka kinywani, meno yalikuwa yanadondoka yenyewe. Muslim maji yale akayaacha. Ubaidillah bin Ziyad akatoa amri kwamba wampandishe juu ya nyumba na wakifika huko wamkate shingo yake. Muslim bin Aqil akapandishwa. Wakati anapanda, mdomo wake ulikuwa ukimtaja Mungu, la ilaha illa Allah, subhanallah, akimswalia Mtume mpaka akafika juu. Alipofika juu akawaomba kwamba aswali rakaa mbili, akaswali rakaa mbili. Baada ya kumaliza kuswali rakaa mbili, akaelekea upande wa Al-Kaaba, akaelekea upande wa Maka mahala anapotokea Hussein, akamsalimia Hussein akisema, assalamu alayka yabna al-am, amani we juu yako ewe mtoto wa ami yangu, ya Aba Abdillah, ewe Hussein, irji yabna Rasulillah, rudi ewe mtoto wa Mtume, fa innahum khadhaluni wa qataluni, watu wa Iraki wamentelekeza, watu wa Iraki wameniua. Muslim bin Aqil akakatwa shingo yake, duribat unuqu Muslim, akakatwa shingo. Warumiyat juthatuhu min a'la alqasr, mwili wake ule ukatupwa kutoka juu ya nyumba mpaka chini. Thumma rabatu rijlai Muslim wahani wa akhadhu yajurunahuma fil aswaq, kakatwa shingo yeye na mwenzake mtu mmoja katika watu wa Kufa, Hani bin Urwa, wakakatwa shingo wakatupwa chini, miili yao ikawa inaburuzwa sokoni na watu wa Iraki wanaangalia kwa macho yao mawili. Baqiyat Tawa tabki ala Muslim, Tawa akabakia anamlilia Muslimu usiku na mchana. Bibi yule anamkumbuka Muslim.
Ila an jau bisabaya ahli lbaiti ila lkufa, mpaka baada ya vita vya Karbala, mateka waliouawa Karbala, watu waliouawa Karbala, waliobakia mateka wakenda Kufa. Mateka walipoingia katika mji wa Kufa, jaat Tawa, bibi huyu anaitwa Tawa alikuja, wastaadhanat fi dukhuli ala Zainab, akaomba ruhusa kwenda kumuona Zainab. Faqalat laha Zainab, ukhayya man ant? Zainab akamuuliza, we ni nani uliyekuja unataka kumuona Zainab? Qalat ana Tawa allati awat ibna ammika Muslim, mimi ndiyo Tawa niliyomuhafidhi, niliyempa hifadha mtoto wa ami yako Muslim bin Aqili, ndiyo mimi. Faqala laha Zainab, bala ya Tawa, dhakirini wasfi li halati ibn ammi Muslim. Tawa, hebu nieleze hali ya mtoto wa ami yangu, hali ya mtoto wa ami yangu Muslimu ilikuwaje bin Aqil? Hebu nieleze ushujaa wake alivyopambana. Tawa akamwambia, lillahi daru ibn ammika Muslim falaqad dhakkarahum fi dhalika al-yawm bihamalati ammihi amiri lmuminin. Siku ile aliwaonyesha Muslim ushujaa aliyokuwa nao si kawaida, ni kama ushujaa wa amiri lmuminin Ali ibn Abi Talib. Tawa akamwambia, walakin ya sayyidati balaghani anna ma'akum yatimatu Muslim, nimepata habari kwamba mnaye yatima wa Muslim. Muslim alikuwa na binti yake yatima, nimepata habari kwamba mko naye. Faqalat bala sayyidati muri biihdariha. Zainab akamwambia ndiyo, kama sina muomba nimuone, namuomba nije nimuone nimtambue. Fajaat alyatima, yatima yule wa Muslimu akaletwa. Ajlasatha Tawa fi hijriha, akamkalisha kwenye mapaja yake. Wa hiya tamsahu ala ra'siha, huku anapangusa kwenye kichwa chake, na binti huyu yatima anamuangalia. Tawa akawa analia, anamkumbuka Muslim bin Aqili, ibada zake na uchamungu wake na tadhhiya yake aliyoifanya kwa ajili ya Abi Abdillah al-Husayn. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wala aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya Allah ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka na kwa utukufu wa huzni hii tuliyokuwa nayo na ambayo tumehuzunika kwa ajili ya Mtume Muhammad na ambayo tumehuzunika kwa ajili ya kuipenda familia ya mtume wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka za mtume huyu, kwa baraka kizazi chake kitukufu, Mwenyezi Mungu, kila ambalo tumekukosea mwaka jana, mwaka 1440, tulifanya madhambi mengi, tuliangalia haramu, tulizungumza uongo, tulifanya fitna, tulionyesha kibri, tulionyesha ujubu na kujiona, tuliwadhulumu wengine. Ya Rabbi, yote ni maasi na madhambi tuliyoyafanya. Lakini ya Rabbi, vile vile mwaka jana tulizidhulumu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tuko mbele yako tukiwa na huzuni, kukihuzunikia kizazi cha Mtume. Mungu, kwa baraka ya huzuni hii tusamehe madhambi yetu yote tuliyoyatenda. Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya huzuni hii kila ambapo tumekosea ya Rabbi tusamehe. Mwenyezi Mungu, kuteleza tulikoteleza ya Rabbal Alamin tusamehe. Na Mwenyezi Mungu ya Rabbi, mwaka huu wa 1441 Mungu ufanye ni mwaka wa tauba kwetu sisi. Tufanye ya Rabbi siku hii ya leo tumetubia taubatan nasuha kabla vifo vijatukumba. Na Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku tukiondoka duniani tuwe umeturidhia ya Rabbal alamin. Tunakuomba ya Rabbi, siku tunaondoka duniani kwenye vitanda vyetu, neno letu la mwisho liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka ya kikao hiki, waliohudhuria hapa ya Rabbi, kuna watu ambao wamewaajiri watu ni mabosi, lakini kuna watu walioajiriwa, lakini kuna watu hapa ni mashehe, lakini kuna watu hawana kazi ni madarueshi. Mwenyezi Mungu, lakini vile vile kuna watu ni wanafunzi, watu ni walimu, lakini ya Rabbi kila mmoja wana matatizo katika section yao. Mungu ya Rabbi, usiangalie ndimi zetu zinazokosea, usiangalie macho yetu yanayofanya maasi ya kila siku. Mwenyezi Mungu, muangalie mtume ambaye roho yake imehudhuria kwenye majlisi hii, waangalie Ahlul Bait roho zao zilizofika kwenye msiba huu. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, waondolee matatizo waliokuwa nayo, waondolee mabalaa waliokuwa nayo, waondolee mitihani waliokuwa nayo katika section zao zote. Mwenyezi Mungu, waliohudhuria hapa ya Rabbi, kuna watu wanawake wameoa lakini wana matatizo kwenye ndoa zao, na kuna wanawake wameolewa lakini ya Rabbi vile vile wana matatizo katika ndoa zao. Lakini kuna familia ya Rabbi, kuna watu wana matatizo na watoto wao wa kiume, kuna watu wana matatizo na watoto wao wa kike, nyumba zao hazijakaa vizuri. Mungu tunakuomba kwa baraka ya mwanamke huyu aliyemhafidhi Muslim bin Aqil, Mwenyezi Mungu ya Rabbi, zitengeneze ndoa za watu zilizoharibika, zitengeneze nyumba zenye matatizo, ondoa matatizo kati ya mume na mke pasi na kuelewana, ondoa matatizo yaliyopo kati ya mke na mumewe ya Rabbal Alamin, ondoa matatizo yaliyopo kati ya familia na watoto wao. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbal Alamin, waliohudhuria kwenye majlisi hii, Mungu, kuna watu hapo wana maradhi, maradhi yao mengine wamezunguka kila mahala ya Rabbal Alamin, lakini wamekosa tiba, wameshindwa, dawa zote walizotumia hazikusaidia lolote. Mungu tunatawasali kwako siku hii ya leo kwa sharafu ya Mtume Muhammad, kwa utukufu wa Ahlul Baiti, kwa baraka ya masharifu. Mwenyezi Mungu tunakuomba waondolee maradhi waliokuwa nayo. Kila aliyehudhuria majlisi hii, Mwenyezi Mungu muondolee maradhi aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu vile vile tunakuomba ya Rabbi, katika siku hii ya leo na katika muda huu tuliokuwa nao, Mungu, hauza yetu, Hauzatul Imami Sadiq, chuo chetu, Mungu taasisi yetu ya TIC, lakini vile vile ya Rabbi utumishi wa Alimamu Sadiq na watumishi wa Alimamu Sadiq. Mwenyezi Mungu, taasisi zetu zote hizi zina matatizo ya Rabbi, taasisi zetu hizi bado ziko changa. Mungu tunakuomba kwa nguvu zako, kwa uweza wako, yaondoe matatizo yaliyokuwepo katika taasisi zetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba uisimamie hauza yako kwa macho mawili. Mwenyezi Mungu utumishi wa Msadiq uangalie kwa macho mawili. Mwenyezi Mungu TIC ipe nguvu katika nguvu zako, inusuru na kila aina za maadui. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, taasisi hizi uziweke salama salimini. Yoyote anayezikusudia kwa shari na ubaya, Mwenyezi Mungu ubaya wake umpate yeye mwenyewe. Yoyote anayekusudia kusambaratisha taasisi hizi, Mwenyezi Mungu msambaratishe yeye kabla hajasambaratika. Na Mungu usimuondoe duniani mpaka ufedheheshe mbele za watu. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, wako ndugu zetu, wako wapenzi wetu tuliokuwa nao katika majlisi hii, walikuwa wakimlilia Abi Abdillahi al-Husayn, walikuwa wakihuzunika kwa ajili ya Mtume, lakini Mungu ametangulia mbele za haki. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kuanzia siku hii ya leo, ighfir lahum warhamhum wa askinhum fil janna. Allahumma in kanu muhsinin ya Rabbi fazid fi ihsanihim, wa in kanu musiin ilahi tajawaz an sayiatihim birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba tuseme kwa pamoja, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, Ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil alamin.